Jambo la nne, kila Muislamu anatakiwa ajifundishe ahkamu siyami wal qiyam, hukmu za saum na hukmu za ibada zote za qiyam na ibada nyingine zote ambazo atazifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtu asifunge ala jahal, pamoja na ujinga, hajui linalofanywa, hajui ambalo linakatazwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muislamu hatakiwi afanye hivyo. Kwa hiyo kujifundisha mambo ya saum na mambo ya ibada utakazozitekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni jambo la lazima. Na vitabu vimejaa, madaris yamejaa, walimu wapo wa kukusomesha ndugu yangu Muislamu. Vitabu vipo vya Kiarabu, vya Kiswahili, vya Kizungu, vya Kihindi. Unatakiwa usome ujue ahkamu siyami wal qiyam wa jamii al-ibadat. Lakini vinginevyo unaweza ukaingia katika ibada ya saumu ukafungua, ukaona umefungua, kumbe hujafunga. Umefanya mambo ya kufunguza wewe hujui, umefanya mambo ya kuondosha thawabu zako wewe hujui. Yakulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, rubba sa'imin hadduhu min siyamihi al-ju'u wal-'atash, huenda mwenye kufunga fungu lake la saumu yake ni njaa tu na kiu, hana thawabu hata moja. Kwa nini? Kwa sababu amefanya mambo ya kuondosha thawabu zake hajui. Kwa ni lazima kila Muislamu na kila ibada lazima Muislamu aisome na aitekeleze ala ilm, pamoja na kujua, sio atekeleze ibada kwa ujinga. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tano, maulama wanasema mtu anatakiwa, Muislamu anatakiwa aingie katika mwezi wa Ramadhani na kuazimia na kuwa na himma kubwa ya kutekeleza kila ibada atakayoiweza katika mwezi huu. Awe na azma kila mmoja katika sisi kwamba atatekeleza ibada yoyote katika ibada anazoabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi cha uwezo wake, sio saumu peke yake. Atekeleze kila ibada ambayo ataiweza. Fattaqullaha mastata'tum, ta'atun wa qawlun ma'ruf, fa idha azama al-amr falau sadaqu llaha lakana khairan lahum. Kwa hiyo lazima mtu awe na azma kubwa na himma kubwa ya kutekeleza ibada ya siyam na ibada nyingine katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo jingine la saba au la sita, Muislamu anatakiwa akiweza, kama ana uwezo, anunue mahitaji yake ya kila siku mwezi mzima wa Ramadhani. Kabla ya Ramadhani anunue mahitaji yake yote. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutafaragh na kufanya ibada, kwa ajili apate nafasi ya kufanya ibada, anunue mahitaji yake mwezi mzima, ili mwezi ule wa Ramadhani asishughulike na kwenda sokoni na kwenda katika mahali pengine. Amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, asiwe na vishawishi vya ulimwengu. Na ikiwa kama mtu ana uwezo wa kuchukua livu kazini, achukue katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kutafaragh na ibada. Kama hana uwezo wa kuchukua livu, ende kazini kwake, kazi ya halal. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, afanye kazi yake pamoja na kwamba anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta adhkar na kusoma Qur'an hapo kazini kwake. Kama ana uwezo wa kufanya hivyo afanye, amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada yoyote anayoiweza kazini. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jambo jingine la nane kama sikosei, katika mambo ambayo maulama wanayahimiza kwa kila Muislamu alifanye ni kujipanga. Kujipanga katika mwezi wa Ramadhani. Mtu ajipange kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, apange wakati wake, aupange wakati wake vizuri, yeye na ahali zake nyumbani, wakati wa kupata faida mbalimbali za kidini katika mwezi huu wa Ramadhani. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa alifanye kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, ajipange vizuri, Na kupanga wakati wake. Na sio vibaya mtu kuchukua karatasi na kalamu na kuandika, wakati huu nisome Qur'an, wakati huu nitasoma hadith, wakati huu nitasoma fiqh, wakati huu nitasoma sira, wakati huu nitakwenda msikiti fulani kwa ajili ya kusikiliza darsa fulani, wakati huu nitakwenda msikiti fulani kwa ajili ya kusikiliza darsa fulani. Sio vibaya mtu kuwa na karatasi akaandika jadawil na jadwal, jadawil ramadhania, sio vibaya. Ndugu zangu Waislamu, taarifa niliyoipata kutokana na baadhi ya wafanyikazi wanasema, wafanyikazi wa nyumbani wanasema, watu baadhi ya Waislamu wanaandika fixture za futari nyumbani. Mtu anakaa masaa mawili matatu, yeye na ahali yake wanapanga fixture ya futari ya mwezi mzima, halafu inabandikwa, wafanyikazi wanapewa pesa tu na kwenda kununua maftari na kupika. Mtu anaacha kuandika fixture ya durus Ramadhania za misikitini na kuandika nyakati zake, anaandika fixture za futari, kama kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya kula tu hapa ulimwenguni. Mtu hajui lengo la kuumbwa kwetu. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wewe unaandika fixture ya futari, huandiki fixture ya durus, na vipi utapata faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu yangu Muislamu, wakati ni thamini, wakati ni kitu cha thamani kwa Muislamu. Wakati wako ni kitu cha thamani, kwa hiyo unatakiwa utumie vizuri wakati. Wakati wowote wewe unaopoteza tayari umepoteza umri wako. Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqul waqtu al-insani huwa umruhu fil haqiqa, wakati wa mtu ndiyo umri wake katika hakika. Unapopoteza wakati ndiyo tayari umri wako unaopoteza. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika Qur'an kwa nyakati zote kuonesha umuhimu wa wakati. Ameapa kwa wakati wa alfajri akasema walfajr wa layalin ashr. Akaapa kwa wakati wa asubuhi akasema wadhuha wallayli idha saja. Akaapa kwa wakati wa mchana akasema wallayli idha yaghsha. Akaapa kwa wakati wa alasiri akasema wal asr innal insana lafi khusr. Nyakati zote Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini ameapa? Kwa sababu ya umuhimu wa wakati kwa Muislamu. Tusipoteze nyakati zetu ndugu zangu Waislamu, hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ndugu zangu Waislamu, tunapoteza wakati wetu mrefu sana, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Watu wengi wanapoteza nyakati zao. Watu wanapoteza nyakati zao kwa kucheza makera. Watu wanapoteza nyakati zao kwa dhumna. Watu wanapoteza nyakati zao kwa madraft. Waislamu na makanzu yao meupe na kofia nzuri, unakwenda unakaa unacheza draft. Ndugu zangu Waislamu, ni kupoteza wakati. Tunapoteza wakati usiku tunalala masaa 7, mchana tunalala masaa 2, halafu masaa mengine mawili tunayapoteza kwa mambo ya upuuzi. Siku nusu siku nzima tumeipoteza. As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim hawakuwa wakipoteza wakati wao hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, kuna kupumzika, unafanya ibada alafu unapumzika sawa, lakini kupumzika kwa kuangalia mapicha ya haramu sio kupumzika, ni kupata madhambi. Ndugu zangu Waislamu, unapumzika kwa kucheza dhumna na kuangalia dhumna haramu. Ndugu yangu Muislamu, unapoteza wakati. Na wazazi wanatakiwa wadhibiti watoto wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wawadhibiti. Mzazi unakwenda msikitini, mtoto anatoa keram anacheza, na unawaona watoto wanacheza keram watoto wako, wewe unakwenda msikitini unawaacha watoto wanacheza keram au graft. Miezi 11 hatuoni makeram hapa mabarabarani na maskani. Baada ya mwezi wa Ramadhani kuingia tu tayari utaona makeram mabarabarani. Nini Waislamu? Huu ni kutukuza kweli mwezi wa Ramadhani au kuudharau mwezi wa Ramadhani kwamba ni mwezi wa makeram na madrafti na madhumna? Ndugu zangu Waislamu, tusipoteze nyakati zetu kwa mambo haya ya upuuzi. Jambo jingine la 10 na la mwisho, Muislamu anatakiwa awe na azma kubwa ya kutekeleza saumu ya mwezi wa Ramadhani na kufanya ibada nyingine zote akiwa na uwezo, Atoe sadaka, amfunguze mwenye kufunga, au akafili, afanye kafalatul aitam, au akafili mayatima, au akafili wajane, au akafili maskini. Afanye ibada, kile ibada anayoiweza aifanye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi wa khairat, ni mwezi wa taat. Tusipoteze fursa, ndugu zangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, unapofika mwezi wa Ramadhan wewe inakuwa ni shay adhim kwamba uko hai. Wangapi ndugu zangu Waislamu tayari tumewapoteza na walikuwa wazima tu, tayari wameshafariki. Kwa hiyo sisi pia hatujui kama hatuna guarantee ya kufika mwezi huu wa Ramadhani wiki ijayo, hatuna guarantee. Hatuna guarantee ya kufika jioni, tutakuwa na guarantee ya kufika mwezi wa Ramadhani ujao? Kwa ndugu zangu Muislamu, ukifika mwezi wa Ramadhani ujue umepata bahati kubwa, bahati ya mtende. Ujitahidi ufanye kila unaloweza katika ibada. Ndugu zangu Waislamu, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Hawaudhi Waislamu wenzake kwa ulimi, kwa kuwatukana na kuwaambia maneno machafu, wala hawaudhi Waislamu wenzake kwa kuwapiga. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, huyu ndio Muislamu wa kweli, huyu ndio Muislamu mkamilifu kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Lakini kuudhi udhi Waislamu, ndugu yangu Muislamu, kuudhi udhi wenzako, kuudhi udhi Waislamu ni jambo linakatazwa na Uislamu. Sasa kuna baadhi ya Waislamu na baadhi ya wanafunzi, bali wanajitia ni maduati, wanawaudhi wenzao wazi wazi na kuwatukana mbele zao na mbele za watu. Wewe umefanya fahisha, wewe umefanya kadha, wewe umefanya kadha, wewe ni mrongo, wewe ni mrongo. Kaannahu bari'un min al-akhta, kama kwamba yeye ni malaika hana kosa hata moja. Wewe unaambia mwenzako wewe umefanya fahisha, wewe umefanya hivi, wewe umefanya hivi. Wewe unajijua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbona unajitakasa ndugu zangu? Haitakii kujitakasa. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wewe unaambia mwenzako umefanya fahisha, kumbe wewe una mafawahish, si fahisha moja, una mengi na umetajiwa. Haifai ndugu yangu Muislamu kuwaudhi ndugu zako Waislamu halafu mbele za watu. Kama unataka kumnasihi mtu, muite kando, mpe nasaha. Hii ndiyo nasaha. Mtu kakosea, Muislamu amekosea, ndugu yako Muislamu amekosea, na amekosea kweli, muite kando, umpe nasaha, umuone kama atakataa nasaha zako. Lakini nasaha za mbele za watu si nasaha, ni fedheha. Unamfedhehesha yule mwenzako, unamuaibisha yule mwenzako. Hulijui hilo? Wewe hulijui hilo? Mwanafunzi gani usiyejua adabu za dawa? Adabu za dawa, mtu akifanya makosa unamweka kando na kumbainishia makosa yako, umefanya kadha, umefanya kadha, sivyo. Lakini mbele za watu unambainishia makosa, wewe umefanya fahisha. Kama baba yako anaitwa mbele za watu, unaweza ukamwambia hivyo mbele za watu, wewe umefanya kosa baba, umefanya hivi mbele za watu. Lakini baba ya mwenzako unafanya hivyo, hiyo ndio dawa? Huo ndio Uislamu huo? Sivyo ndugu zangu Waislamu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Hii kuwaudhi Waislamu si kosa, hii kuwaudhi wenzako si fahisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzuieni ndimi zetu, hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzuieni ndimi zetu. Muadh bin Jabal, kama sikosei au ni mwingine, alimwambia Mtume, hivi sisi tutaadhibiwa kwa haya tunayoyasema katika ndimi zetu? Tutaadhibiwa sisi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia, thaqilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Kuna kitu ambacho kitawaingiza watu motoni kiusouso na kipuapua kuliko mambo wanayosema wanaotamka katika ndimi zao. Hizi ndimi ndizo zitakazotia watu motoni. Man dhamina li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidaihi dakhala aljanna. Mtume anasema mwenye kunidhaminia kitu kilicho baina ya taya zake mbili, yani ulimi, Na kilicho baina ya mapaja mawili, yani farji, huyo ataingia peponi. Kwa nini uzuie ulimi wako? Kwa hiyo tuzuieni ndimi zetu kuwaudhi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tuzuieni ndimi zetu, la sivyo ni kwamba ni hatari kwetu, tutakwenda ingia motoni. Na mtu asijitakase, ndugu zangu Waislamu, ajiangalie aibu zake na makosa yake, hata kama wenzake hawayajui, ajiangalie mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Kama sisi hatujui makosa yako, Allah anajua. Huwezi ukajisafisha mbele za watu. Ndugu zangu Waislamu, nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.